Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, uongozi wa Simba umeweza kukaa kikao na kuazimia kuweza kuwaita mezani baadhi ya wachezaji wake wakiongozwa na washambuliaji Said Ntibazonkiza na Aubin Kramo ili kujadili mikataba yao. Simba inajiandaa kuweza kumwongezea Saido mkataba kabla haijafika Disemba ili kuweza kumdhibiti kuondoka katika kikosi hicho, kwani mkataba wake wa awali wa mwaka mmoja aliosaini kwenye dirisha dogo la msimu uliopita akitokea pale Geita Gold unamalizika Disemba. Mwananchi linafahamu kuwa tayari Saido na Simba wameanza mazungumzo kuhusu mkataba mpya na kila pande wamewasilisha matakwa yake na mchakato wa majadiliano unaendelea vizuri. Wakati Saido akiwa mbioni kuweza kusaini mkataba mpya, hali iko tofauti kabisa kwa upande wa Aubin Kramo ambaye mabosi wa Simba wanapinga hesabu za kuachana naye, wanapiga hesabu za kuweza kuachana naye kwenye dirisha dogo pale Januari kutokana na kuandamwa na majeraha yanayomweka nje kwa muda mrefu. Bwana, kuna taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipokea kutoka kwa Simba, lakini pia kutoka kwa afisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali kuhusiana na Aubin Kramo, na taarifa ya mwisho ilitoka kwamba anarejea hapa nchini kuendelea na mazoezi, lakini pia watafanya namna kuona kama ataendana na kasi ya kocha Robertinho ili aweze kuipambania timu ya Simba. Unajua kufanyika usajili alafu unakuja haukliki kwa chochote, unakuja kwenda mapumziko kutokana na majeraha, inakuwa ni hasara pia kwa timu na kuona kwamba bwana, kuna jambo ambalo halijakaa vizuri hata kidogo kwenye kile ambacho kimekuwa kikiendelea juu yake, na hicho kitu kinaifanya pia timu kuweza kukosa morali kwenye usajili ambao umekuwa ukifanyika. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya nyota mbalimbali wakisajiliwa, lakini pia sajili ambazo zimekuwa zikifanya, zile ambazo zimekuwa zikiklik kwa muda na kwa wakati zimekuwa ni chache kweli kweli, lakini kwenye zile ambazo zimekuwa zikifanya maajabu ndo hizo zinakuwa na zinahesabika. Yani usajili ambao unakuja unafanya vizuri umekuwa kuhesabika, lakini usajili ambao umekuwa ukiharibu au ukija ukikaa bench umekuwa ni mwingi kweli kweli kwenye vilabu hivi vikubwa, hasa Simba na Yanga. Hivyo tushuhudie na tusubiri pia kile ambacho kitaendelea kutoka kwa pande hizi mbili, nikiwa namaanisha kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa mtu mzima Aubin Kramo.